Aya moja moja. Halafu tukataja almawadda, maana sukuni ilitaskunu ile utulivu inatajwa katika Qur'an mara 4, na tukafatiliza umuhimu wake kwa ufupi. Katika mara 4 hii iko katika kuhusu habari ya mambo ya ndoa. Inabakia mangapi? Matatu. Tukafatiliza nini umuhimu wake kwa ufupi. Halafu mawadda. Mawadda imetajwa katika Qur'an mara 7. Moja ni katika hii somo letu la nini? La ndoa. Ikabakia sita. Sita tukafatiliza kwa ufupi. Halafu kuna arrahma. Arrahma imetajwa katika Qur'an mara 75. Hiyo kusema kweli ni refu, hatukufatiliza, itachukua muda, hali ya kuwa tuna mambo tunaitaka ina umuhimu zaidi na sisi, inafahamika. Tukaona tutosheke na mambo hii rahma ilitajwa katika masala ya ndoa. Sheikh Ramadhani upo? Na tukataja hii rahma, nini maana ya rahma? Tukasema mawadda na rahma, vitu viwili hivi inafatana, na ndiyo ndoa inajengwa kwa mawadda na rahma. Ndoa haijengwi kwa mahaba. Ukijenga ndoa kwa mahaba haidumu, lakini ukijenga ndoa kwa mawadda na rahma itadumu duniani na akhera, itakupeleka mpaka akhera na utapata pepo. Lakini ukijenga tu kwa mahaba basi haiwezi kujengeka, haidumu. Mathalan, wewe unataka kuoa, ukamwona mwanamke mzuri wa jamali kakamilia, nini kilichokuvutia pale? Ha? Ashq, sura, ashq ile. Unaweza ikawa wewe hukufatiliza mawadda wala hukufatiliza rahma, ukenda tu moja kwa moja ukavamia kwa ujamali. He, Allahu akbar. Sasa hii suala hii inshallah tutaifungulia darsa peke yake, namna ya kwenda mtu Mtume akazungumza nini kuhusu habari ya jambo hili, inshallah tutaifungulia darsa. Lakini leo bado sisi tunaendelea na hii rahma. Mawadda tumeshaizungumzia na watu wamerekodi bila shaka, na tunaendelea na rahma, na tukafika mahala kwamba rahma hasa hiya riqatun fil qalb. Allah subhanahu wa ta'ala kakujalia kitu riqa ndani ya moyo. Kazungumzia jana hii riqa. Tahmilu sahibaha ala shafaqati wal atfi wal ihsan. Hii riqa inambeba au inamchukua au inamdhibiti riqa hiyo, Ya kumpeleka mahala pa shafaqa wal-atf wal-ihsan. Tukaeleza jana nini itampeleka kwenye shaa
Kutoa tafsiri, tafsiri kutoa maneno haya
jana.
riqa, shafaka, yote kujatoa Kiswahili maana yake.
Labda huku tuliendelea jana sisi mpaka tukafika mahala labda utazame zaidi ushafahamu. Walihtimal wasabr, walidhalika samma Allah ta'ala nafsahu arrahman arrahim mara nne katika sura al-Fatiha. Bismillahir Rahman. Allah subhanahu wa ta'ala kajiita yeye rahma. Bismillahi arrahman arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim, mara nne katika sura al-Fatiha. Yeye mwenyewe kajisifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina la Arrahman Arrahim, rahma. Kwa hivyo lazima ndani ya ndoa iwe nini? Rahma. Na Allah subhanahu wa ta'ala katupa hasa zawadi tuipokee, katupa zawadi tupokee. Nini? Ikiwa wewe utakwenda kuoa kwa jamali, haikatazwi, kama alivyosema Sheikh Salim, wakhtar li nafsika aljamala washaraf fal'irqu dassasun rawahu man salaf. Ukitaka kuoa tafuta uzuri, jamal vile vile uzuri. Baiti hii itaka darsa naye, wakhtar li nafsika aljamala washaraf fal'irqu dassasun rawahu man salaf. Na khilafu anaendelea Sheikh Salim katika Jawhar anasema sudun uludun khairun min hasna'i jamilatan law nalat as-samai, au sudun uludun khairun min hasnaa jamilatun law nalat as-samaa. Zote njia mbili hizi, mambo unacheza na nahwi hapa, unafahamu? Kwa hivyo masala ya ndoa Allah subhanahu wa ta'ala katuumbia, yani waja'ala lakum min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, waja'ala, ja'ala bimaana khalaqa, kaumba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yenu vitu viwili ya kusaidia sukuni. Sawau ikiwa wewe umeoa kwa jamali itakakusaidiwa, haikatazwi ukitafuta mwanamke mzuri, lakini tahadhari, mwanamke mzuri kaota pahala pabaya. We mwanamke mzuri kaota pahali pazuri, lakini mwanamke mzuri kaota katika pahala pabaya, hatari. Umeme three phase ile, ukifanya mchezo itakupiga shoti kubwa na mwili mzima itakauka. Hata watu wakienda wakizika wanazika ujiti tu, hamna kitu. Na siwezi kutoa ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu sio somo lenyewe, lakini nagusia tu kidogo. Hakatazwi oh. Lakini sasa je, shurti ya kwanza, huyu mwanamke mzuri yuko wapi? Ukoo ule ameota wapi huyu? Ikiwa ameota katika bia mzuri, Naenda. Lakini silaha yako kubwa sasa ni vitu viwili, almawadda warahma, ndio silaha ya kukutulizeni katika maisha. Ikiwa hukuchukua silaha mbili hiyo, basi huwezi kufanya kazi. Kama unachukua bunduki ambayo haina risasi, bunduki ikiwa haina risasi, Sheikh Ramadhani, ikitokea maafa utafanya nini? Haikusaidii kitu. Inafahamika? Na tukataja jana Sidna Ali katusie nini, tulizungumzia jana, atatka layali ya ibn adama dhaliman wa khairu alfata man yafu inda iqtidarihi, mpaka mwisho ya kasida Sidna Ali bin Abi Talib anatuelekeza vile vile. Wajua Mtume sallallahu alaihi wasallam kalea watu bwana, kawatoa watu Mtume sallallahu alaihi wasallam na wameleleka, na sisi vile vile tukubali, kwa sababu Mtume bado yupo, kaondoka yeye tu au hayupo? Mtume kaondoka yeye tu, lakini elimu yake imehifadhiwa, usia wake imehifadhiwa na maulama wote wameondoka wao. Alhamdulillah, ndio tuna neemeka na neema hii aliyotuachia Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa maulama wetu. Kwa hivyo tuwaheshimu maulama wetu siku zote, nasema maulama wetu wote tuwaheshimu katika kila madhhab, tuwaheshimu, tuwaenzi kila madhhab. Sikasema hivi hivi. Nakumbuka Sheikh Abdulwahab siku moja maanake alikuwa mkali sana mpaka kuzungumza siwezi kuzungumza kunukulu maneno yake, inaweza siku nyingine tukachunika, lakini mkali wafanya maskhara. Sheikh Abdulwahab yeye si mwibadhi, lakini somo lake utafikiri ya kiibadhi, na halafu ukitaka kumkasirisha jaribu uiponde madhhabu ya ibadhi. Allahu akbar. Siku moja ninakumbuka katika msikiti, maanake Shadhili na Manyema ndio durusi sana, durusi zake maghrib, baada al-maghrib mpaka al-isha, na wakati mwingine tunafika mpaka saa 4, wakati mwingine mambo iko kolea. Basi bwana siku moja nakumbuka mimi ndio wapokezi wa wageni makuraa wakati wa Ramadhan, nilikuwa na gari yangu kombe vile. Basi naambiwa, Sheikh Ahmed, wewe kazi yako nenda kawapokee makuraa airport, halafu wapeleke hoteli fulani. Naambia inshallah, sam'an wa ta'a Sheikh. Nakwenda nawapokea kule, nawapeleka. Basi tukakaa tukazungumza, wakaeleza mambo, anauliza wewe umezaliwa wapi, asili yako wapi, madhhabi yako gani, hivi na hivi. Wakanichomokia kidogo hivi nikamwambia mie katika kuniuliza madhhab, naambia madhhab gani? Naambia Ibadhi. Ibadhi, shtuka shtuka, Ibadhi, ambia ikawa natazamana hivyo, wanatazamana Khawarija, unafahamu. Basi bwana, mie wakati ule kijana bado, maanake sio kama leo ni kijana, ninahisi hasa naambia wageni, mimi nakwenda kuwapokea leo wale mtukana nifanye nini? Lakini bwana, laiti kama si heshima ya Sheikh Abdulwahab, nafikiri singepita tena pale hotelini. Na hoteli yenyewe wajua, zamani hakuna mahoteli makubwa kama sasa. Hoteli inayojulikana ni Zahir pale, ndio juu, una sijui kama mnakumbuka, wanapokea wageni pale Zahir, na kuna hoteli nyingine mkabala yake ya kawaida hivi. Basi kama mimi na ghaibu kweli kweli, Basi nikamwendea Sheikh Abdul Ramadhan, nakumbuka hasa Ramadhan. Sheikh Abdul bwana akahamaki kweli kweli, akanipoza, akanambia wale bwana hawana chochote, hawakusoma chochote, wale wamesomesha tajwidi basi wamesomesha tajwidi, hana jambo lolote lilijua Sheikh Ahmed, wewe nenda kashughulike. Basi mimi nikawa na moyo. Basi mambo kama haya bwana, kusema kweli ni hatusomi, hatufatilizi, ndio maafa tulionayo sisi, hatufatilizi. Sasa ikiwa hatufatilizi, kusema kweli, sumu maadui wa Uislamu washamaga sumu kila mahala, wamemaga sumu, wana mitego wao, wajua wanatega, wana malengo yao ili Waislamu wadhaifike, haki unafahamu izimike, wabakie hivi hivi tu, wanakwenda tu hivi kama kwa hivyo inshallah tunaendelea na basi maana hii rahma ni riqa katika moyo. Riqa hiyo hujui utaifasiri nini, nini utafasiri? Sheikh Rashid, nisaidie Kiswahili cha riqa nini?
Kwa shekhe, ninavyoelewa mimi ni utumwa.
Kiswahili
Ule moyo manake unakutuma wewe kuelekea pahala fulani, manake ni kulazimisha jambo fulani.
mshafahamu? Maanake ni kama utumishi, kama utumishi ambayo yuko tayari kukupeleka pahala pazuri. Maana ukitazama mtu mwenye rika ya moyo ni tayari kuhudumu kitu kizuri na kinaondoa ile kibri, sijui inafahamika. Na ukitazama hii rika yenyewe tahmilu sahibaha ala shafaqa, shafaqa, shafiq, maana itakuja kwa njia ya upendo, huruma, kusubiri, kustahimili, upole. Hii rika itakupeleka kwenye hii shafaka. Wal atf, kupelekea kwenye unyenyekevu. Naam, unasema je? Unasema nini nikufanyie? Nini nikusaidie? Ile rika itakupelekea hapa. Halafu itakupelekea walihsan, na kufanya wema. Itakupelekea ufanye wema wewe kila wakati, kazi yako unatafuta wema tu na ubaya huitaki kabisa, ubaya huitaki, unatafuta ile wema. Ila alghairi, kwa watu wengine, walihtimal, la kuvumilia, wasabr, na kuwa na subra. Ile utumishi ile iliyoko ndani ya moyo inakuwa ni hivi, ndiyo hiyo nini. Walidhalika sama Allahu ta'ala nafsahu arrahman arrahim, kajiita yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala arrahman arrahim. Inatokana na nini? Arrahman, hii rahma inatokana kwa arrahman arrahim. Allah subhanahu wa ta'ala rahim wetu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye huruma kwetu, lakini sisi wenyewe wakorofi. Utakuta watu wengine wanatafuta penyenye pa kupita, hasa almulhidin hao na watu wa science ambayo waliokuwa hawakuzama huko upande huko, ushafahamu, wanatafuta njia nyingi kwa challenge watu wa imani, lakini wakimpata mtu msomi mdogo tu watanawa, lakini wakimpata mtu aliyokuwa legelege hivi watamkumba. Na mulhid hawezi kufika mahala hata siku moja, hawezi kufika mahala popote isipokuwa kupata watu wasomi waliokuwa hakupitia Qur'an, hakupitia somo la Kiislamu. Hapa kweli utamkumba, lakini mtu aliyopita hasa si rahisi Sheikh, hata siku moja, kwa sababu zile njia zile hazijui, yanapita njia ya akili, hawezi kupita, hawezi kujua, hawezi kupita njia ya imani. Na ikiwa hakupita njia ya imani, shekhe, utumia akili tu utapotea, kwa sababu akili Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliumba yeye na anayejua kuliko sisi. Hii akili kaitoa nani? Katupa nani? Ha? Sasa nani anayejua akili zaidi kuliko wanasayansi? Ndio wanaijua akili au Allah? Ndio anajua Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hii akili haiwezi kufika mahala, ndio akamleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kazi yake ni kusaidia akili. Khalafa akateremsha kitabu naye ni Qur'an, yote hii ni kusaidia akili. Sasa wao hawamtaki Nabii Muhammad wala hawataki Qur'an, watafuzu wapi? Watakwenda wapi? Watafikia wapi?
Unatumia akili, unatumia akili.
Eh? Eh. Sasa wafikiri wewe uje utupo katikati ya bahari, huna alama yoyote, una akili tu, utatoka? Uwe na akili tu, upewe akili, halafu utupe katikati ya bahari, una upewa akili kama utatoka. Au nenda katupo kwenye pori kubwa sana, halafu umtafute yoyote mwenye akili umtupe pale, anaweza katoka kweli? Lakini atatoka kwa njia gani? Kwa njia ya elimu. Anaweza katoka kwa njia ya elimu. Hii yote hewani, wanakwenda kwenye ndege, meli, nini, kila kitu, wanafahamu ni akili, lakini si akili yao peke yao. Wewe wafikiri mtu ukimchukua mtu porini huko hajui, hukumsomesha chochote, fikiri ana akili. Kuna wengine ana akili, lakini akili inakuza kwa njia gani? Kwa njia ya elimu. Inafahamika vizuri ha? Basi walbuyut tubna ala rahmati akthar mimma tubna ala alhub, majumba hasa inajengeka kwa njia ya rahma, haijengeki kwa njia ya hub, mapenzi. Liannaka qad tamilu ila zawjatika fatuhibbuha lijamaliha, huenda ikawa wewe Ukamili, mtu akamili kwa mkewa akampenda sana kutokana na uzuri aliyonayo, au annaha tustijibu laka ligharizatik, na yeye akakutikia wewe vile vile kukujibu kutokana na yale mapenzi yako. Walakinaka kad tunkiru minha khuluqan, huenda hukupendekezewa na tabia fulani wake, pamoja na jamaa alionayo, uzuri alionao, au yeye akawa hakupenda kitu kwako wewe kutokana tabia fulani, pamoja na uzuri, lakini haitokei haya, inatokea, hawezi kuwa na mwanamke kama itakavyokuwa anaendelea katika ukubwa, anakuwa yule jamali yake inapunguka, nguvu zake inapunguka, macho yake na hali yake, kila kitu na inafifia, na halafu baadaye nywele zinakuwa nyeusi, halafu tena itakuwa nyeupe, mambo yote inaanza kupukutika. Vipi ikiwa unakwenda na mapenzi na wewe ni vile vile, sio yeye tu peke yake. Au akapatwa na maradhi akapukutika ghafla, ile mambo ya uzee inakuja pole pole, lakini anaweza kupatwa na maradhi haya. Mapenzi yako jamali kwako, au unafahamu, au akapungukiwa na sikio hasikii, au jicho, au koo, au tumbo, au mambo mengine, waliyadhi billah, maradhi ya kensa au nini, yakajitokeza hayo. Na kwa hivyo, kwa tabia hasa kimaumbile, mtu kimaumbile ya itadhoofika, yale ile hubi itadhoofika, itaanza kupunguka kwa asilimia kubwa sana. Kwa sababu alhub hujengwa juu, inajengwa na ghariza na matamanio ya mapenzi, mahaba. Sasa ikianza kuondoka yale unayotegemea, ikianza kuondoka kweli, mahaba itapatikana tena ha? Au tuseme mfano upande wa mwanamume vile vile anaweza kuwa ana mwanamke mzuri kama hivyo, na wewe una jamal vile vile, ujenzi wenu wa ndoa nategemea uzuri, ukapata instant mara moja, katwa mguu mmoja, miguu miwili au ngineo, ikawa we huna uwezo chochote tena, na yule bado jamali yake na Sheikh Ramadhan, vipi itakuwa tena? Mirar mara nyingi na mimi kwenye
Haitaki mwenge hiyo.
وإذا إذا لم يكن كل منهما رحيما بالآخر، kila mmoja ikiwa hana huruma, hamna rehma kwa mwenzake, ikiwa nafasi hii ikiwa haikuja ile rehma ikakaa pale, basi faqad yaqulu zawja wa zawja, enda kwa mimi nishachoka, na yule akamwambia mwenzake mimi nishachoka, kwa sababu rehma haipo pale. Lakini ikiwepo rehma haitokei hiyo kwa uwezo wake Allah subhanahu.
Kila akiuma yule anaona raha, kwa sababu ile riqatil qalbi yuko ndani ya moyo, anamwonea huruma na hasikii na haoni kabisa. Yeye anataraji mustakbal yake huko anakokwenda, kwa sababu yote yale Allah subhanahu wa ta'ala anayalipa. Sheikh, usifikiri unatumwa bure tu, usifikiri kama unatumika bure tu. Na hao kuna watu Mwenyezi Mungu kawapa akili ya kutazama akhira yao. Mwenye akili anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-kayis, mwenye akili, mandana nafsa, mwenye kuiona nafsi yake chini, wa amila lima ba'da al-maut, na akafanya kazi yake yote, amejipelekea malipo baada ya kufa. Huyu ndiyo mwenye akili. Waljahil, na mtu ambaye mjinga, man ittaba nafsahu hawaha, ni yule ambaye anaifuatia nafsi yake matamanio yake, raha tu, ataka astarehe nini, jambo lidogo, jicho isingie hata ila hii. Man ittaba nafsahu hawaha watamanna ala Allah al-amani, na akataraji kwamba yeye Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamjalia, atampa Mwenyezi Mungu Sasa unatamani vipi kitu huna wewe leo hapa hapa duniani, hapa hapa duniani jamani, hufanyi kazi ukahangaika ukaweka akiba yako benki, ili ukija kupata matatizo uende ukachukua. Lakini wewe unachokipata unakila unakiharibu. Halafu akasema mimi na account banki bwana, askara inaweza akatokea mtu akantilia au wakasahau wale wakantilia kwenye account yangu. Kweli wewe una akili kweli eh? Walakin idha kanat hunaka rahma bainahuma, lakini ikiwa kuna rehma kati ya mume na mke, fa innahu yashfaqu alaiha, atamwonea huruma sana, wala yufarritu fiha, wala hawezi kumfanyia makosa hata kidogo na kumsumbulia na nini, hawezi kufanya hivyo. Au tashfiqa alaihi wala tufarritu fihi, na yeye vile vile yule mwanamke atakuwa akipata hisani wote wote wawili, maanake hujui ikiwa mume akapata matatizo au mke akapata matatizo, ikiwa rahma kati yao pale, maisha yao unayaona wewe nje ni maisha ya shida, lakini ndani ya nyoyo zao ni maisha ya kirehma. Ni wallahi hapa Unguja wananihusu hasa kama Abdallah ibn unajua kakatwa miguu yote miwili. Unaona, uliwahi kwenda nyumbani kwao
Ndio kabisa.
ha? Ha? Unaona unyenyekevu juu ya mumeo anavyofanya, hajui jambo lolote, hajui jambo lingine.
Kabisa.
Hata karibuni nimekwenda nimeona kwa jicho langu ndugu zetu kakatwa yote miwili. Mimi nikienda nikawapa mawaidha, kutoka machozi wakati mwingine.
Nikamwambia nyie bwana, nyie hasa shikeni na ibada tu, dunia itaondoka na itafika wakati kati yenu nyie na pepo ni kufa tu. Shikeni na ibada tu basi, usikafanya mchezo. Rahma imeingia ndani ya qalbi. Na muombe Allah subhanahu wa ta'ala sana rehma ndani ya moyo. Ikiweko rahma ndani ya moyo, utafanya kazi hii ndani ya ukoo na nje ya ukoo, na itaifanya kazi kubwa sana, kwa sababu kama itakavyokuwa shekhe hapa dunia, hata ukaishi miaka mingapi utaondoka tu, utaondoka tu. Pakufanyia kazi ya akhera ndiyo ya kudumu. Wayaqulu ar-rajul fi nafsihi, atasema yule mwanamume katika nafsi yake, laqad qadat ma'i a'waman, maana yake atamwonea huruma, atasema katika maana yake jambo inayokuja, huyu bwana huyu mwanamke ni sababu ya kumfanyia hivi, au mwanamume kwa sababu ya kufanya hivi. Watakumbuka ile shafaka, ile riqatul qalbi inakusemeza kila wakati, inakusemeza, inakwambia, inakupa jambo la tushakaa muda mrefu pamoja naye katika raha na starehe. Awaman warabbat auladi, na wamelea watoto wangu, na yeye kakaa pamoja naye. Wa in kanat la tatamatta biha lianna arrahma tahmiluhu ala alihsan ilayha, yapo ikawa hapati ile starehe ya ndoa kwake, wala yule mwanamume hapati starehe ya ndoa kwa mwanamke, wala mwanamke hapati starehe ya ndoa, lakini shingi ya rahma hajali yote. Rahma inafanya kazi, hajali kabisa. Yeye anajali alihsan ilaiha, kumfanyia ihsani yeye. Ma kana yahutuha min qabl au tusab bimusiba bihi watasawwaru ma shi'tum mimma yakun an tusahiba bihi, kama annaha bidafi'i arrahma tasbir ma'ahu. Wewe chukulia mfano aina yoyote na uangalie kwa njia yoyote, utakuta arrahma tasbiru ma'aha mahma saat ahwaluhu as-sihhiyya au al-maliyya. Utakuta rehma ikiingia, basi yule mwanamke anaweza kukaa kwa mume kwa njia yote vile, ikiwa mgonjwa au ikiwa kafilisika. Ile rahma ile ndio inafanya hajali habali, kwa sababu rahma iko ndani ya moyo. Kadhalika yuqal wa hadha binisbati lizawja allati kanat taht zawjiha, na vile vile mwanamke ikiingia rehma ndani yake katika moyo, itakuwa ni hivyo hivyo kwa upande wa mume, kwa sababu yule mwanamume vile vile anaweza kumzima akapata maradhi mara moja, au akapata ajali au nini, au akapata upofu au ghairi dhalik. فإذا كان في قلب المرأة رحمة فإنها تقول هذا زوجي علي أن أتحمل. Ikiwa yule mwanamke ndani ya moyo wake kuna rahma, sema huyu mume wangu siwezi nikamtupa, lazima niwe naye kwa hali yoyote vile, nimzika wala nzike. Na bilaks kadhalik, rahma iko ndani ya moyo. Wa asbir ma'ahu wa akhdimu, Nitasubiria hivi hivi na nitamtumikia. Wala minnata alayhi, mimi siwezi kumsumbulia kabisa huyu. Fahiya idhan tuhissu nahwahu bishafaqatin wa rahma, na yeye anahisi, wanahisiana yale utumishi. Wewe nje utaona wewe ni kama shida, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawapa istarehe bila kujua wewe. Wewe hujui. Na utakuta misaada inatoka nje sehemu yoyote ile, utakuta khairati zinakuja, huyu akija huyu anasaidia, huyu anasaidia hivi. Basi ile maisha yao kindani ile huwezi kujua wewe, kwa sababu mna rehma ndani ya nyoyo zao. Wewe nje hivyo ndio una rehma, unaona jambo zito, lakini Allah subhanahu wa ta'ala katia rehma ndani ya nyoyo zao, wanaishi maisha mazuri kuliko wewe tajiri au ofisa au sijui nini, wewe au ikiwa kiongozi au ikiwa nini, unaona na nini, lakini moyo unaona inachamka tu. Siku nyingine utakuta mtu anapita hapa na bendeo, barabara zote zinazuiwa. Mnaosema ukitazama sema jamaa yule ana raha, hana raha yote. Moyo siku nyingine mle ndani usifikiri umeitia acid. Unajua acid ile acid ukimwaga mahali anafanya Sheikh Ramadhan hujui, lakini utawakuta watu wengine wana shida, maskini hawana jambo lolote, kwa jamaa wana bwana Allah qadir, Allah qadir. Kumbe bwana ana raha yule Allah subhanahu wa ta'ala kamjazia, hana habari kabisa, nalala usingizi mzuri, hana kitu chochote. Siku nyingine anatoka hana hata shilingi, lakini moyo bwana nini kuliko yule aliyekuwa nao haijui mahala pa kuiweka. Rahma, rahma, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe rahma, atupe hivyo alivyotutajia, wajaala bainahuma mawaddatan wa rahma. Wakati imefika na ishapita, na rahma ina mambo mengi bado yote mambo ya rahma. Sheikh Ramadhan, unasemaje? Una swala hapa kwenye rahma? Sheikh Abdullah unasemaje?
Lakini muda hautoshi.
Walikuja baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia ya Aisha ummul mu'minin, hebu tueleze akhlaqi ya Mtume. Akamwambia msipate tabu, akhlaqi ya Mtume kasomeni Qur'an. Mkitaka nyendo za Mtume akhlaquhu alquran. Sasa alquran sisi tunasoma usiku na mchana, hatuathiriki, ni kwa sababu hatujui.
Taathira haipenyi katika nyoyo.
Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العزيز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.